Hujambo mtazamaji wetu wa EddyMacks TV popote ulipo, ni tumaini langu siku zote kwamba ubuheri wa afya. Bila shaka leo niko na mgeni hapa ambaye anaenda kutujuza mambo yanavyoendelea kwenye mitandao ya kijamii. Hivi majuzi mmeona kwamba mwimbaji maarufu sana wa nyimbo za gospel Martha Mwaipaja ameweza kujibizana na dadake Beatrice Mwaipaja, na tangu maneno hayo yatokee hapo awali hatukuwa tumemsikia Martha akizungumza, lakini tumemsikia akizungumza akimtetea bintiye Joan. Niko naye hapa mtumishi wa Mungu ataenda kujitambulisha. Mimi langu jina ni EddyMacks na hii ni EddyMacks TV. Karibu sana.
Naam, naitwa Fred Simiyu, balozi wa Yesu, adui waganga na wachawi. Nimeokoka, nampenda Yesu. Nimeoa na mke mmoja, watoto wanne. Na sitaki kuongezewa mke mwingine.
Hutaki kuongeza. Ni economy ama ni nini?
Kabisa. Sitaki kuongeza kwa sababu ukiwa mtumishi wa Mungu uwe katika hali ya utaratibu, na Biblia inasema mtumishi wa Mungu awe na mke mmoja aweze kuongoza injili vizuri. Ndio.
That woman must be very lucky.
Yes.
Yeah, ninatumaini kwamba ataweza kutizama hii video akaweza kufurahia.
Thank God. Amen. Amen.
Kwa hivyo Fred, karibu sana kwa show.
Naam.
Yeah. Ninafahamu kwamba unamfahamu Martha Mwaipaja pamoja na dadake Beatrice Mwaipaja.
Namfahamu sana. Yes.
Sijui kama mambo ambayo yanaendelea kwa mitandao umeweza kuyatizama, na kama umeyatizama, wewe kama mtumishi wa Mungu unayachukuliaje?
Nimeyatazama na tena nimeyasikia, yamesikitisha sana. Manake huyu dada yetu Mwaipaja pamoja na dada yake Beatrice wametoa nyimbo, wamekatunga nyimbo nzuri sana kule nyuma. Hata kuna wakati waliimba pamoja na Beatrice. Lakini ambayo nimesikia kwa mtandao hayajatia moyo, ni ya kuhuzunisha. Manake hata nimesikia wakitusiana, mkiita mwenzake mbwa. Haya mateso ya huyu msichana anaitwa Joan ndiye ameleta hizi shida zote. Sasa hatuelewi shida yenyewe iko wapi. Manake watu mara nyingi hata wakikosana wanasameana. Na wao naona ni wadada wawili wamependana, wanaimba nyimbo za Injili. Nashangaa shida imetokea wapi? Yes.
Lakini tumemsikiza pale kwa voice note Beatrice akimwambia dadake Martha kwamba siku atakuja kutambua kwamba Joan ndiye adui wake, ndio atakuja kujua ukweli. Sijui una lipi la kusema.
Anasema siku atajua kwamba Joan ni nani?
Ni adui, ndio adui wake wa kweli.
Sasa hilo jambo limeshangaza, manake kama Joan ndio mwanawe, ndio bintie Martha. Alafu sasa tena anasema ile siku atakuja kujua ndio atajua yeye ni nani, sio?
Joan ni bintie Martha. Martha anasema ni bintie, lakini mama alikuja wazi akasema kwamba Joan alienda pale kama kijakazi, kama mtu wa msaidizi wa nyumbani, lakini upendo ukakuwa zaidi, mambo yakachipuka mengi mno. Yeah.
Sasa hilo jambo Martha ndiye anajitokeza kabisa atuambie ukweli kabisa, huyu ni binti yake mwenyewe, sio? Lakini Beatrice sana anasema si binti yake. Sasa hapo hili jambo limeshangaza kwa sababu hatuelewi kabisa ni binti yake mwenyewe ama ni mjakazi.
Si binti yake, alikuwa mjakazi, lakini sasa labda kwa ile malezi ya ukaribu unaweza ishi na mtoto ukamlea na akakuwa kama mtoto wako.
Si binti yake. Yeah, adoption.
Yeah, lakini sasa kile ambacho kinaleta shida utetesi ni kwamba yani ile kuwatenga pamoja, kuwatenga na familia yake.
Joan ndio nimemshangaza naye sana, manake yeye ndiye ameanza kuleta utengano kati ya Mwaipaja na Beatrice ambao wote ni madada. Hasa mbona huyu Joan akuwe karibu sana na mamake ambaye anasema ni mamake, si ndio? Lakini inasemekana kwamba yeye alienda huko akiwa kama kijakazi. Na mbona Joan wewe nawe uje utenganishe mamako pamoja na dadake? Kiungu si vizuri. Kiungu si vizuri, manake watumishi wa Mungu hatakani wakufanya hivyo. Kwanza huyu Mwaipaja ameimba nyimbo nyingi sana za Injili, nyimbo za kufurahisha, nyimbo za kutia moyo. Itakuwaje sasa wewe Joan uingie katikati yao uanze kuwatenganisha hawa madada wawili ambao sasa kwa sasa unasema ni mamako, lakini si mamako mzazi.
Hapo hilo jambo limetuhuzunisha sisi kama si wasikilizaji, watazamaji wa nyimbo za Injili. Haijatupendeza. Tumeona si jambo nzuri. Yes.
Lakini unaonaje Martha amejitokeza, anakuja kumtetea ambaye ni mwanaye, anasema mko na watoto, mko na familia zenyu, shughulika na familia zenyu, achana na mtoto wake.
Joan Sasa Martha pia kwa upande mwingine hajaenda vizuri, kwa sababu yeye amejua Joan ndiye amesababisha haya yote ya kutenganisha. Na tena amesema, anaambia Beatrice kwamba kae na familia zenu, yeye akae na familia zake, ambapo kwa upendo wa Mwenyezi Mungu haiendi hivyo. Manake inasema kwamba Biblia inasema kwamba ni vizuri gani ambapo ukiona wandugu wameketi katika meza moja, wakila katika meza moja, ni sawa na mafuta ambayo yanatiririka katika ndevu za Haruni. Yaani huko mbinguni pia malaika wanashangilia wakifurahia. Lakini sasa Martha naye pia ameanza kuunga huyu Joan ambaye Joan naye haendi vizuri. Kiungu itakuwa haiendi vizuri. Yeah. Sasa nimesikia Martha pia akimtusi Beatrice. Akasema ametaja kitu cha mbwa hivi, kitu kama mumbwa. Sasa umeona pia si vizuri.
Hajataja mbwa lakini yani kumekuwa na hasira, kumekuwa na hasira fulani, majibizano ya hasira. Beatrice tunamsikia akisema kwamba wakati wowote Martha anampigia mama yake simu, mama anaenda kama wazimu hivi wiki mzima.
Sasa hapo shida iko wapi wakati Mwaipaja anampigia mamake simu anaenda kama wazimu? Kwa hivyo kuna jambo ambalo inaendelea ambalo si la kiungu pale. Hapo lazima kama ni maombi yafanyike. Watu waingie kiroho, kama ni kuomba, kufunga watu wakafunge. Hata mama pia naye aweze kufunga. Na pia Mwaipaja mwenyewe pia naye huyu Martha pia akaombe. Akaombe sana akifunga. Na Beatrice pia naye aombe akifunga. Mbona akipiga mamake simu anaenda kama wazimu? Na yeye ni mtumishi wa Mungu, mwimbaji. Tena mkubwa sana. Nimsikia tangu kitambo nyimbo zake za kutia moyo, Zabariki sana, nilikuwa nimezipenda.
Zinabariki sana.
Sasa sielewi hapo shida iko wapi. Martha, ukinisikiza mahali upo pia utaka tujue shida iko wapi. Mbona umpende sana Joan alafu umtenge huyu dadako Beatrice na mamako tena mzazi?
na mamake.
So umeona jambo mbaya sana. Na Biblia imesema kwamba tuheshimu wazazi, tuwapende ili tuweze kuishi miaka mingi duniani na tuweze kubarikiwa. Hata nilisikia sana uchungu niliposikia Martha ametengana na mume wake. Sikujua chanzo ilikuwa nini. Nilisikia hiyo jambo pia tukalitazamia sana. Kwa hivyo sisi tunaombea sana na muweze kutubu mkarudie Mungu. Na Mungu ni wa neema, atawainua na waregeshe kule nyuma mlipokuwa mlipotoka, na mtainuliwa tena. Lakini kuwe na upendo na kuwe na amani.
Labda wewe kama mtumishi wa Mungu, familia inafaa kukaa namna gani? Ndugu na dada, Yaani jamaa wanafaa kukaa namna gani? Tuelezee tu kwa kifupi.
Kwa kifupi, kwa mfano mimi nimeoa, ni vizuri mke wangu, watoto wangu wapende pande zote. Upande wa kule nimezaliwa na kule ambako mke wangu ametoka. Si vizuri wakae kwa kutengana. Ndio pia huko pia kule mbinguni Mungu anafurahi. Huwa ni jambo la muhimu na la kupendeza na kutia nguvu. Hata kule Tanzania pia mtafurahi kwamba hawa watu wamerudi pamoja, wanaheshimu Mungu, wanazidi kutoa nyimbo za Injili. Na Tanzania wameongoza kwa nyimbo za Injili, Kenya pia twazifurahia sana wanapoimba. Zatutia moyo sana.
Na wazazi je? Watu washughulikie wazazi, Watu wanapoinuka, mbona tunaona wazazi wako maisha ya chini, wazazi wanaumia, lakini watu wako sawa. Kama Martha Mwaipaja tuliona mama yake akija wazi kwenye mitandao akisema kwamba hasaidiwi. Sijui una lipi la kusema
hapo. Martha Mwaipaja amepungukiwa sana, kwa sababu huwezi kuwa umeinuliwa kutoka kule Tanzania ukaja huku Kenya mpaka dunia nzima, watembea mpaka Marekani wafika, alafu unaacha mama yako anateseka. Si vizuri, hizo si baraka tena. Martha Mwaipaja ni kama anajipunguzia miaka yake duniani. Atakana asaidie mamake, asaidie ndugu zake wale wapo pia wasaidie, asaidie pia dadake pia naye asimuone alipokuwa chini pia naye aweze kumwenua. Manake ameinuliwa sana, tumemsikia kitambo sana. Abariki wazazi wake, mamake ambariki, dada zake, huyo dadake ambariki na wala watoto wengine. Asimchukue Joan kuwa ndio kipenzi peke yake. Hapo kwa Mungu si vizuri. Joan nani Martha nakupa mawaidha, upende mamako, usimwache akae katika maisha ya chochole, ili kusudi naweza kuombea baraka nyingi. Manake amelia shida kwamba umsaidie. Si vizuri.
Na si vema.
Na pia ilikuwa inasemekana kwamba wakati Bite, wanamuita Bite, Beatrice Mwaipaja, nasikia wakimuita Bite, alipokuwa kila wakati anajaribu kupigia dadake Martha simu hashiki.
Bite.
Hakuwa anashika simu kabisa. Ndiposa tujuzi mambo yamelipuka kwenye mitandao, tukaona amempigia akashika, lakini majibizano hata natumai umeyaona, Majibizano hayajakuwa mazuri.
Nimeyaona.
Bite alikuwa kuna uchungu sana. Ana uchungu, anaambia Martha awache kupigia mama yake. Yaani aje ya Bite anataka Martha awachane na Joan.
Tena Joan. Na pia tena akipigiwa simu hataki kuchukua. Si ukweli? Si wakati Martha no Bite akipigia Martha hachukui simu. Kwa hivyo hicho ni kiburi. Si vizuri. Na Mungu hapendi kiburi. Mungu anataka mtu ambaye amenyenyekea. Vile Martha aliinuliwa kutoka chini mavumbini, anyenyekee, akipigiwa simu apokee. Mpaka kuna mwimbaji mmoja anaitwa nani? Boy ni Mwaitega maana aliimba wimbo, unapigia simu uipokee. Usitusi wakunga na vizazi vingalipo. Hasa huyu Martha asiwe na kiburi. Manake nitakalo nyenyekee ndiposa Mungu naye kuenue. Huenda Mungu amepanga muenue kuwa mtumishi mkubwa sana duniani. Akipigiwa simu, akipiga mamake simu apokee, akipigiwa na huyo binti pia dadake pia naye akapokee simu. Na asiwe na kiburi. Si vizuri, Mungu pia hapendi.
Kwa hivyo utamwambiaje Martha? Utamwambiaje Beatrice?
Kile nitamwambia Martha hasa ambaye ni mhusika mkubwa, asiwe na kiburi na asiwe na madharau na asiweze kutusi huyo binti. Naye binti naye asiingie na asiwe na hasira sana, manake kawaida mtu akikasirika huwa anapanda na hasira. Kwa hivyo naye anyenyekee, alafu naombea Mungu pia waje wakae meza moja, waite mama pia wakae mahali pamoja, wakae na sherehe, wafurahie, waseme kweli Mungu ametenda. Shetani alikuwa ameingia katikati aweze kuwatenganisha, lakini hivi leo Mungu ameregesha pamoja, wamtukuze Mungu tena waanze kuimba nyimbo kama kule awali nyuma. Walikuwa wanaimba pamoja wakimtukuza Mungu.
Lakini ngoja, mtumishi wa Mungu.
Naam.
Itatokeaje ama itakuwaje hivyo? Kama juzi tumeona nani Joan ameenda kwenye mitandao ya kijamii akaandika ujumbe mrefu pale akimuingilia Bite. Yaani amemuingilia sana na tukaona Martha akakuja kumtetea.
Kwa Mungu Edi, hakuna kitu ambacho kisichowezekana. Kila kitu chawezekana, kila kitu chawezekana. Kwa hivyo wakikaa katika maombi, waombe, wafunge. Hata Martha achukue siku zake za kufunga na kuomba. Hata huyo Beti pia achukue siku za kufunga na kuomba. Utakuta huyu mwanao ambaye anaitwa Joan, ambaye sasa ni mwanake ndio bintie Martha. Utakuta wanakuja pamoja na Mungu atawarekebisha, atawatuliza roho zao, watakaa katika meza moja. Hayo yote atakuwa yamepita. Maana kwa Mungu hakuna jambo ambalo lisiwezekana. Na watakaa pamoja na mama yao, watamtukuza Mungu. Na Mungu atawabariki sana, atabariki Tanzania, mtainuliwa na atabariki na hizo nyimbo. Naam.
Kuna mtazamaji ambaye alikuwa anafuata nyimbo za Martha, ambaye alikuwa anafuata nyimbo za Beatrice, ambaye yani walikuwa mafans wao sana. Lakini juu ya hii maneno, yani wengine wanasikia kuvunjika moyo. Sijui utawaambia nini?
Wale walikuwa wanavunjika moyo wale wengine. Kwa hivyo kwa sasa mimi nawatia moyo pia nao wasife moyo, wajue kwamba safari ya kwenda mbinguni si rahisi na si ngumu, lakini wazidi kuomba Mungu ni wa neema, atawazidisha kuwapatia neema na wazidi kuwa pamoja. Hata ona paka mwenyewe anajiita Neema no Martha Mwaipaja.
Martha Mwaipaja.
Martha Mwaipaja. Sasa utakuta Mungu naye ni wa neema, atawezesha na pia watazidi kuzitazama hizo nyimbo na watazidi kutiwa moyo na watatiwa nguvu. Maanake Mungu hawezi akatupa mja wake. Ni mwaminifu. Na atawatenda mema. Utakuta mambo yataenda mazuri na maisha yataenda kuwa mazuri kabisa. Yes.
Na kuna wachungaji pia ambao walijitokeza wengi sana, wanatoa malalamishi kuhusu ukaribu wa Martha na binti ambaye ni Joan. Anasema ule ukaribu sio wa kawaida. Tukimalizia tu, una lipi la kusema?
Langu pia mimi najiuliza sana, ule ukaribu usiwe sana, kwa sababu Martha Mwaipaja ule ukaribu na Joan si wa kupendeza. Manake afike kiwango mpaka atenge dadake, si vizuri. Hapo pia mi kwangu pia sifurahii. Mwaipaja Martha, hebu jaribu kuweka uhusiano wako usiwe karibu sana na huyu Joan. Usiwe karibu sana kwa ufupi.
Wow.
Manake ni jambo ambalo pia latutia wasiwasi na hofu. Kama si watu ambao tunapenda kueneza Injili, wainjilisti, Tungependa ule ukaribu sio wa karibu sana. Jina pia litaharibika.
In short, ajitenge na Joan.
Ajitenge na Joan.
Hata pia unaona kasoro.
E, kuna kasoro pale.
Wow.
Yes.
Basi zungumza na Watanzania, ujumbe wako ni wa mwisho ni upi, na watu wakitaka kupata wapi?
Ujumbe wangu kwa Watanzania, naombea kila laheri na Mungu aweze kuwasaidia, mzidi kusikiza hizi nyimbo za Martha Mwaipaja, na katika neno la Mwenyezi Mungu najua kwamba watarudiana pamoja na Bet ambaye ni dadake na mamake watakuwa pamoja. Mimi naomba tu msiwe na hofu, Mungu ni wa neema, atazidi kuwabariki na kuwatenda mema, na hizi nyimbo za Martha Mwaipaja zitazidi kuwainua na kuwatia nguvu. Manake Mungu ni wa neema sana na Mungu ni wa baraka. Na Mungu abariki Tanzania na pia abariki Kenya huku tuko. Yes.
Wow, mtu akitaka kupata labda ameguzwa na ujumbe wako, anasema mtumishi wa Mungu ameongea vizuri, anakupata wapi?
Ujumbe wangu kitaka kunipata hasa mimi utanipata kwa namba ya simu. Namba yangu ni 0729004582. Nitarudia tena. Ni 0729004582. Yes.
Wow.
Fred Simiyu, balozi wa Yesu.
Wow, balozi.
Adui waganga na wachawi.
Huyo ni balozi wa Yesu, bila shaka amesema kwamba ni adui wa waganga na wachawi.
Amen.
Kwa hivyo waganga na wachawi katika eneo lake hawana nafasi.
Hawana nafasi.
Nimekuwa nazungumza naye hapa Fred Simiyu, ametoa maoni yake kuhusiana na suala hili la dada yetu Martha Mwaipaja na mmeweza kumsikiza. Nitakuzidi kuwaletea maoni kadha wa kadha kutoka hapa Kenya, tujue watu wa Kenya wanasema nini, Wakenya wanahisi vipi. Mnajua Wakenya tunawapenda sana Watanzania, Wakenya tunawaenzi sana Watanzania, sana sana kwa nyimbo za gospel mmeshikilia sana katika nambari ya juu. Kwa hivyo nitazidi kuwaletea habari zinavyochipuka. Mimi langu jina ni EddyMacks na hii ni EddyMacks TV, station nambari 1 kwenye mitandao ya kijamii.